Okay, asante sana. Habari za saizi? Nafikiri kazi yangu kubwa hapa ni kutaja majina ya timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Kama ambavyo msemaji hapa akasema, najiandaa kwa ajili ya Qualifier AFCON 2025. Kikosi kitakuwa na wachezaji 23 kwenye mechi zetu mbili. Tutacheza mechi ya kwanza na Ethiopia tarehe 4 Dar es Salaam, na mechi ya pili itacheza na Guinea. Nafikiri itakuwa tutacheza Cote d'Ivoire. Kwa hivyo tuna jumla ya wachezaji 23. Ali Salum Simba, Abdultwalib Msheli Yanga, Yona Amos Pamba, Lusajo Mwaikenda Azam, Nathali Chilambo Azam, Mohamed Hussein Simba, Dickson Job Yanga, Pascal Msindo Azam, Ibrahim Hamad Yanga, Bakari Nondo Yanga, Nickson Kibabage Yanga, Abdulmalik Zakaria Mashujaa, Adolf Mtasigwa Azam, Himid Mao Talal El Geish Misri, Novatius Dismas Göztepe Turuki, Mudathir Yahya Yanga Africa, Hussein Simfuko Coastal Union, Edwin Balua Simba, Faisal Salim Azam, Waziri Junior Dodoma Jiji, Christian Kachwele Vancouver Canada, Clement Mzize Yanga Africa na Adel Josian, huyu anatoka katika kituo cha TFF TDC under 17. Hicho ndio kikosi cha wachezaji 23 ambao tutaingia kambini tarehe 8. Tarehe 28.
Sawa, kocha ametaja kikosi.
Hili la kwanza anaweza kuhusu kapteni wa timu Samatta. Bado ni mchezaji wa national team na nafikiri national team continuous, yeah. Sijui umemfuatilia Samatta yuko wapi na unajua na nini anafanya, lakini nafikiri tunachagua wachezaji kulingana na mahitaji ya timu kwa wakati sahihi na nani tunataka kucheza nao, sio? Kwa Samatta, hata last time Samatta hakuwapo katika kikosi kilichopita tulipoenda kucheza na Zambia. Lakini ni mchezaji wa national team na nimeongea naye kwa muda mrefu tu na tumefika pahala pazuri. Kwa hivyo kulikuwa kuna changamoto mbili tatu tutatatuka, na Samatta wakati tutamhitaji atakuja kwenye national team. Niondoe wasiwasi kwamba yupo na atakuja wakati ambao tutakuwa tunamhitaji. Kuhusu ligi mzunguko wapi? No. National team ni consistency, eh? Inategemea baadaye mnaiandaa vipi na mnataka kucheza na nani. Tunajaribu kuangalia kwa upana wake. Of course timu nyingi zinatoka katika pre-season, hazijawa na ile performance nzuri kwa baadhi ya wachezaji. So ukiangalia list kuna some players, kwa hiyo unaanza kuuliza nani hayumo, nani hayumo, lakini tunajaribu kufanya research nani anaweza. Hizi mechi ziko back to back na hatuna muda mkubwa kujiandaa. FIFA window nafikiri tarehe 2, eh? Tarehe 2 mpaka tarehe 4 ndio za mechi. Kwa hiyo tunahitaji wana wachezaji ambao wako fresh kabisa. Kwa hivyo ukilinganisha hichi kikosi na wachezaji ambao tayari wanaweza kucheza, wako tayari kwa ajili ya kucheza. Kwa hivyo tumejaribu kuangalia performance za baadhi ya wachezaji kwa hizi mechi mbili. Bahati mbaya kuna timu nyingine hata hazijacheza kwenye mzunguko katika ligi. Kwa hivyo tumejaribu kuhakikisha wale wachezaji ambao watakuwa wako vizuri hizi mechi, na ndo tumejaribu kwa accept ya wachezaji. Mimi naamini tuna kikosi kizuri kwa sasa. Ningependa kuona mtu anauliza swala akajua mchezaji yuko wapi kwanza. Of course Simon ni mchezaji wa national team, senior players. Na yeye pia nimekaa tumeongea naye, lakini nafikiri anamalizia masuala yake ya kujiunga na timu ambayo anataka kujiunga sasa hivi. Kwa hivyo kwangu mimi nafikiri ni mchezaji ambaye tunamhitaji kwa kiasi fulani, lakini kama unakuwa haujawa na timu ya kucheza maana yake kutakuwa kuna changamoto kwanza. Kwa hivyo once atakapopata timu ya kucheza, consistency anacheza, tazama performance yake, anaweza akaja. Lakini kwa sasa hivi acha tuone anamaliza na vipi, kwa sababu huwezi kumuita mchezaji hapa bado anafikiria mikataba kwa national team. So nafikiri ni mchezaji mzuri tunamhitaji, lakini kwa sababu ya hapa na pale inabidi tutamuita kwa mechi nyingine ambazo zitafuata. 5 na 27 ambayo itakuwa inafanyika. Kwa hivyo mission yetu ni kuhakikisha kwamba tunashinda. Tunashinda. Sasa Of course tarehe 4 ipo karibu, lakini kwenye national team inabidi ujipange tu kwa vote vile itakavyokuwa, sio kwa sababu unaendana na CAF au FIFA ambazo wanapanga tarehe zao. Umesema Fadeti iko kwenye tarehe 2, si ndio? Kwa hivyo hakuna jinsi. Mimi naamini tukiingia kambini kwa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa hapo hapa, hata ligi yetu tarehe 29 Yanga anacheza Bukoba kule, changamoto nyingine. Na hiyo ndo mara nyingi kwenye national team kuna changamoto kama hizo. Kwa hivyo kama mwalimu inabidi uzi manage na usiweze kuziadapt hizi changamoto ambazo zitakuwa. Mimi nafikiri zinatutosha, sio?
KM Online TV.